Mambo vipi? Karibuni tena katika YouTube channel yangu ya Amina Nasibu. Leo ni siku nyingine tena naenda kuwafundisha vitu ambavyo vinatakiwa kuvitumia ili kurudisha furaha ya nywele yako ambayo inakatika, ambayo hairefuki, ambayo ni ngumu kuchana, ambayo ni inamba sana, yani vitu vyote ambavyo vinahusika na kuharibu nywele. Leo naenda kuwaonyesha vitu ambavyo vinatumika, jinsi ya kuvifanya, kufanya nywele yako iwe nzuri zaidi na yenye kupendeza. Kitu cha kwanza nachokuwa nacho siku hii ya leo ni shampoo. Shampoo hii ni ya Rose ambayo naitengeneza mimi mwenyewe kiasili kabisa. Hata ukiangalia huku kwa chini unaona ni vitu vingi ambazo vipo kwa ajili ya kufanya nywele yako iwe nzuri na yenye kupendeza. Shampoo hii inaondoa vibarango, inaondoa mba na inasisimua mzizi wa nywele, ambapo pindi utapokuwa unaioshea nywele yako mara kwa mara, lazima nywele yako iwe nzuri na yenye kupendeza zaidi. Kwa kutumia shampoo hii, watoto pia wanaweza kutumia shampoo hii vizuri kabisa na hakuna madhara yoyote. Shampoo hii ya Rose ambayo unaweza ukaitumia kwa watoto, kwa watoto wenye mabarango, kwa watoto wenye mba, kwa watoto wenye nywele chafu zaidi pindi wanapokuwa wamesuka, hata nywele zao zikiwa hazijasukwa, lakini wanacheza kwenye vumbi, nywele zinakuwa ni mbaya zaidi. Shampoo hii inatumika sana kwa watoto na lika zote. Lika zote unaweza ukatumia shampoo hii bila shida yoyote, kwa sababu shampoo hii naitengeneza kwa asili mitishamba ambayo nakuwepo natengenezea. Shampoo hii ni nzuri zaidi, ina povu na ni nzito zaidi, huhitaji kuweka maji ili kutumia kidogo tu nywele zako ziweze kuwa na rutuba zaidi. Kwa watoto pia unaweza ukamuosha hata kama amenyoa, nywele zake ni fupi, nywele zake anasuka, unatumia tu kumuosha vizuri kabisa na nywele zake zinakuwa nzuri. Unaziacha nywele pindi unapokuwa unamaliza kutumia shampoo hii, unafuta nywele yake vizuri na unaisuuza kwa maji yake mazuri baada ya kumuoshea shampoo hii. Baada ya hapo unamwacha nywele yake inakauka vizuri, kisha unachukua mafuta yake ya Rose kama haya. Mafuta haya ni ya asili kabisa, yanarefusha nywele na yanaondoa na yenyewe mba, mvi zisizo za uzee na zilizo za uzee. Unatumia mafuta haya ya Rose kufanya nywele yako ni mepesi na ni malaini, mazuri kabisa kwa kutumia. Pia na yenyewe nimetumia kuyatengeneza kwa mitishamba zaidi kama unavyoona hivi chini, patiko nyingi zimeshuka chini kwa ajili ya kutulia, mafuta yakawa yameganda. Mafuta haya unatumia lika zote, unaweza kutumia mama, baba, mzee mwenye mvi kwenye videvu, mwenye mvi kwenye kichwa, sehemu zote ambazo zina nywele unaweza ukatumia mafuta haya kwa kuondoa mvi, kwa kuondoa mba, kwa kurefusha nywele, kuzuia nywele kukatika, kuifanya nywele yako kuwa ngumu, kuifanya nywele yako ionekane na muonekano mzuri, nywele kuwa nyeusi na yenye kupendeza zaidi. Tumia mafuta ya Rose, tumia shampoo ya Rose kufanya nywele yako kurudisha kwenye furaha. Tazama sasa watoto wanavyopendeza kwa kutumia mafuta haya na shampoo. Kina mama pia wanapendeza, wale wenye mvi pia wanaondoa mvi kwa kutumia mafuta haya. Karibuni sana. Nani anaota kipara sasa hivi? Tumia mafuta ya Rose, hakika ni suluhisho la nywele zako. Asanteni. Hicho tu ndicho nilikuwa nataka kushare na nyie siku hii ya leo. Lakini sitosahau kuwaambia mawakala wangu sehemu walipo. Kuna wakala Arusha, Mwanza, Singida, Dodoma, Iringa, Tabora, Dar es Salaam. Huko pote utakapotaka mzigo sehemu yoyote ulipo, nipigie mimi, nitakupa maelekezo na nitakupa namba ya mawakala pale wanapopatikana. Asanteni. Usisahau kusubscribe YouTube channel yangu Amina Nasibu, nawapenda sana. Bye.